Naomba unisikilize vizuri tena leo kwa maneno baba yangu alioniambia, nawe somo kubwa utajipatia endapo kasikiliza kwa kuzingatia. Baba yangu alishawahi kuniambia kuwa shinikizo la wale ambao wanakula mavuno yao lisikufanya wewe ukala mbegu zako. Baba yangu akaendelea kuniambia mafanikio ya wenzako yasikufanya ukazilaani hatua zako. Wakati natafakari alichoniambia, akaniambia tena kuwa usiishi katika maisha ambayo hutoweza kuyamudu. Nikamuuliza, kwa maana hiyo sipaswi kuziota ndoto zangu? Baba yangu akanijibu, hapana, hupaswi kuziota ndoto zako, isipokuwa unatakiwa kuishi katika ndoto zako. Baba akaniambia tena, mwanangu, usiishi katika maisha ambayo hutotaka yasomwe katika wasia wa marehemu endapo ukifa. Kabla sijaongea chochote, baba yangu akanishika bega na kuniambia, kijana wangu, wanadamu watakusaidia, lakini kuna siku watakukumbusha endapo ukienda kinyume na vile ambavyo wao wanataka. Mwishoni baba yangu akaniambia, ukienda katika himaya ambayo machifu wanakaa chini, kwako ni mwiko kuomba kiti. Si unaelewa vizuri au unanisikiliza mimi tu?
Shah Rukh Khan, as usual, comes up with an impeccable performance. Kwa Kiswahili alimaanisha siku zote Shah Rukh Khan akianguka huinuka tena na kiwango cha juu zaidi.